Hii leo Mei 29 mwaka wa 2022 inaashiria kuanza rasmi kwa kipindi cha kampeni humu nchini kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa Agosti 9. Sasa wanasiasa wanaokampenia nyadhifa tofauti wako huru kufanya kampeni zao kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni kuanzia leo hadi jioni ya tarehe 5 Agosti, siku mbili kabla ya kupiga kura. Hata hivyo, kampeni hizi zimekuwa zikiendelea hadi nyakati za usiku licha ya ratiba iliyotolewa na IEBC, kwani wagombea wakuu wa urais Raila Odinga na William Ruto wameonekana kuongoza kampeni maeneo tofauti, wakati mwingine hadi nyakati za usiku.
Ndio mimi nasimama hapa niwaambie hivi, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Hawa wafanyabiashara wa chini hawa.
Tunataka kubadilisha mtindo, tutoe hii serikali tulete mwingine mpya, sio?
Kulingana na kalenda ya upigaji kura iliyotolewa na IEBC hii leo, kuanzia kwa kipindi cha kampeni vilevile kunaashiria mwisho wa usajili wa waniaji wa urais, useneta na ubunge. Huko mjini Mombasa, wagombeaji binafsi wanaelezea kutodhihirishwa kwao na masharti magumu yaliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC yaliyowazuia wengi wenye nia ya kuwania viti hivi kupata kibali.
It is tough for us, very tough. I'm telling you, I had to come with a box of documents that I could not even lift alone because I had to carry about 5 files of ID copies. Yeah, I had to have a lot of people to come and sign for me, that 1,000 people, but I managed by grace of God. And I'm sure even winning, we are going to win by grace of God.
Sasa tume ya IEBC inatarajia kuidhinisha magavana na wawakilishi wa wanawake vilevile juma moja baada ya leo tarehe 7 mwezi Juni. Tume ya IEBC itatangaza rasmi waaniaji watakaokuwa wameidhinishwa rasmi katika gazeti rasmi la serikali. Brian Nzioki, Undugu.